Inakuwaje mabibi na mabwana ambao mnatazama kupitia Varado Online TV. Mr. Baro, the king of all black men. And that's the world order, that's my name. Ukiniita crush dada yako utakuwa hujakosea sana. E bana, siku ya leo sipo mwenyewe kwenye mbele ya kamera ya Varado Online TV. Nipo na mama yetu hapa, ama unaweza kumuita Mama Nyota ama ukamuita Sofia, ndo jina lake maarufu. Ni miongoni mwa wamama ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uigizaji. Yaani tunapozungumzia uigizaji una pati nyingi sana, lakini tuelewe tu ni uigizaji wa hapa kwetu nyumbani kambini Nyarugusu. Tunaishi naye hapa kwenye Varado Online TV, tunapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake na tujue mengi kutoka kwake, kwa kuwa bado ni mpya kwenye industry ya uigizaji filamu, au sio? Mama, vipi?
Safi.
Mnyama mwingi umepoa, njaa nini?
Nyama sana. Nimepoa. Ja.
Jana toka asubuhi
Nimekunywa maziwa tu.
maziwa tu, au sio?
Yeah.
Watoto hajazingatia asubuhi nini
Wameshazingatia tayari.
tayari, au sio?
Yeah.
Neno moja kwanza kwake baba watoto ambaye anatazama kwa sasa hivi.
Mimi
Hebu mpatie neno la upendo tu, neno la upendo.
tunashukuru Mungu tu, ila na Mungu amsaidie tu kazi iwe vizuri.
Yeah. Alright.
Yeah.
Au sio? Tunapozungumza na Mama Nyota, ni mama wa aina gani hasa akiwa nyumbani kwanza, tofauti na uigizaji?
Mama wa nyumbani, mama wa kulea watoto, familia yote iko pale na watunza vizuri, wanawalisha na wavisha kama kawaida yani.
Yeah. Yeah. Alright.
Yeah.
Au sio? Ni kitu gani ambacho ulipitia katika utoto wako ama katika ujana wako ama kipindi kile unarukaruka ambacho huwezi ukatamani mtoto wako wa kike kabisa akipitie?
Kwa sasa hivi vitu vimekuwa vingi, safari ya nyuma hapo babu zetu wamekomaa na hali mazingira mazuri, lakini sio kama haya.
Yeah. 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 Alright. Au sio?
Mazingira kama haya yani yameshakuwa tofauti sana na mazingira ya zamani.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Alright. Kwa sasa hivi tunavyozungumza na watoto wangapi?
Hapa nina watoto 5.
Right.
Yeah.
Okay. Tuje kwenye tasnia ya uigizaji. Pengine uliingiaje ama nani aliyekuingiza ama nani aliyekushawishi kuingia kwenye tasnia ya uigizaji?
Mama Elocho.
Yeah.
Mama Elocho ndo aliniingiza kwenye uigizaji.
Yeah.
Kaniambia rafiki yangu njoo tuanze kazi.
Yeah.
Tukaanza kazi mpaka leo hapa nimeshaigiza karibuni
Maamuzi za kutosha.
za kutosha kabisa, siwezi nikahesabia.
Au sio? Natamani tu share experience ama changamoto zipi ambazo ulikutana nazo siku ile ya kwanza kabisa kuigiza, japokuwa ilikuwa sio target yako ama ilikuwa sio lengo lako, lakini baada ya kuingizwa kwenye hii tasnia ya uigizaji ukaanza hiyo kazi, ilikuwaje siku ile ya kwanza kabisa kuanza kuigiza?
Siku yangu ya kwanza kuigiza, yani niliigiza, yani niliua tu kifupi.
Yeah.
Safari yangu ya kwanza niliua hadi director akaniambia hapa wewe msanii kabisa.
Yeah. Alright.
Yeah.
Ukuona changamoto yoyote mbele ya kamera, na ukizingatia kamera ilikuwa sio vitu vyako kabisa?
Sikuona chochote kabisa.
Yeah.
Niona kawaida tu, nina vizuri tu.
Yeah.
Yeah.
Alright. Tunapokuja kwenye masuala ya uigizaji, ni sini gani ama ni vitu gani ambavyo wewe huwezi ukapendelea kabisa kuigiza katika maisha yako yote?
Yani mimi siwezi pendelea kuigiza, ni kama maigizo ya kuacha utupu.
Yeah.
Sababu najua mimi nina wazazi wengi, wazazi wangu, washangazi zangu, wakaka zangu, wajomba zangu, ni kitu kama vile kiaibu.
Yeah. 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 Alright.
Yeah.
Lakini sini zingine unaweza ukaigiza?
Zingine zote naweza nikaigiza kama ni za kichawi, mimi naua kabisa.
Alright.
Yeah.
Uchawi fresh.
Yeah.
Hauogopi kuwa mtaani wanaweza kukuchukulia tofauti na namna gani ulivyokuwa unafanya kwenye movie, yani vile ulivyoigiza kwenye movie kama mchawi na mtaani wakaja kukuchukulia kweli really huu jamaa ni mchawi ama huu mwanamke ni mchawi?
Hamna mazingira kama hapa kwetu kambini haiwezi kuwa vibaya, ila wenzetu ambao wanaigiza kwa mada huko ndio ni vibaya, sababu huko mada huko wanaigiza ambao watoto hawapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani mtu hakutakuwa mtoto ambaye hata anagisi ataigiza.
Alright.
Wanastukia tu kuona kwenye kamera, kwenye TV.
Yeah. Yeah.
Lakini huku kwetu watoto wanajaa wengi, wanaona gisi muliigiza, gisi mkamaliza waliona.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana huku kwetu hakuna ile usumbufu kwa na fulani mchawi, hamna.
Yeah.
Sababu kila mtu wote alikuwa anaona gisi mlikuwa mnaigiza.
Alright.
Yeah.
Okay, ukija kupewa sini ya kuwa mshangazi kwenye movie, vipi kwako unaweza ukalichukuliaje?
Kuona
Yaani kuwa mshangazi hivyo wa kuingiza ingiza vijana vidogo vidogo kwenye geto lako nini na nini?
Hiyo mimi kwa mshangazi hiyo naua sana. Hiyo naweza nikacheza mtoto kama kidogo hivi.
Alright. Yeah. Unakwenda
Kama mtoto wa miaka 15, 14 hapo mimi naua kabisa, mimi mshangazi ya.
Yeah. Yeah. No. Au sio? Okay, au si kama mtaani tena, turudi tena pale mtaani. Vijana wanaweza kukuchukulia, yule ni dada poa, ni dada ambaye anakuwa simple sana, kila kijana yoyote anaweza kaingia pale na kamuingiza ndani mwake na akafanya mambo yao ambayo anayajua.
Hapo wa nyumbani watoto hawawezi wakafanya hivyo, lakini mambo ya movie haya naweza nikaua.
Yeah. Alright.
Lakini nyumbani kwangu mtoto mdogo aje aingie, hamna. Sisi tunakamata wale wa baba wale wameshashindikana na dunia.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Au sio? Vipi kwenye movie kukitokea ka kijana tu ka miaka 18, 9, 20 kakaja pale kapewa sini ya kuwa kana kugusagusa. Wewe unaweza ukaisije? Unaweza ukalipokeaje hasa?
Si movie hapo tunacheza, tunagusana mahali popote pale. Ni movie tu kama kawaida, kama mchezo.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo upo free kuguswa sehemu yoyote ukiwa kwenye movie.
Yeah, ni movie ila asiguse fasi ya mama nitakunywaje ila ya aguse ya.
Yeah. Au sio? Ila zingine zote aguse. Au sio? Okay, poa. Unaambia nini wale ambao pengine wanachukulia kazi hii ya uigizaji tofauti na jinsi ilivyo? Pengine mtu anapomuona amejiingiza kwenye uigizaji wanamchukulia yule dada ameshashindikana, yule mama sijui nini na nini, wanamuongea maneno mengi sana machafu machafu. Wewe kwako unawachukuliaje wale watu ambao wanasema hivyo?
Kwanza wale nawapatia pole sana.
Alright.
Pole sana kwao sababu wenzangu watazamaji, sisi
Yeah. Yeah. Yeah.
wanasanaa tuko hapa tunaigiza.
Yeah.
Yaani yoyote akitaka kuingia kwenye sanaa, ila karibuni tunawahitaji waje waingie kwenye sanaa, tuigize, tuenjoy sisi yote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hela sio zangu, ila zitakuwa zako ambayo wewe utapata.
Yeah.
Ikiwa hela ukipata laki ni yako, kupata 200,000 ni zako.
Yeah. Yeah.
Ila mimi na niko nakuwa nangu mshahara na utaingia utakuwa nako mshahara.
Yeah. Alright.
Naweza nikwambia karibuni tuingie tufanye kazi ya sanaa.
Yeah. Yeah.
Hii yote ni kutumisha upendo kwa wanajamii.
Alright.
Yeah.
Pengine ni pesa gani ya mwisho ukilipwa uwezi ukafanya kazi kabisa?
Pesa gani ya mwisho?
Yani kwa mfano umeitiwa kwenye kazi, ukija kulipwa kama shilingi 10,000, 5,000, vipi kwako unalipokeaje wewe kama wewe?
Hiyo 10,000, 5,000 mimi siwezi nikaipokea.
Alright.
Sababu sisi tunashuti hapa, kina Eli anatupatia kila mtu, mkishuti movie siku 4 anakupatia laki.
Yeah.
Yeah.
Alright. Kumbe mnaigiza maokoto.
Haya tunaingiza maokoto hapo mkaa ndani ni miskosi.
Au sio?
Yeah.
Yeah, maswala ule mdogo mdogo, mambo mengine unafanya unajitimizia.
Kila kitu kama ni deni wewe utalipa.
Au sio?
Nikununua watu ndala utanunua.
Yeah.
Nguo hivyo watoto watavaa, utakula, mkaa utaingiza ndani.
Yeah. Alright.
Yeah. Hapa tulipi nyumba, nyumba za bure.
Yeah.
Yeah.
Alright. Pengine yule mtu ambaye mpo naye kwenye mahusiano yenu ambayo unajua wewe analichukuliaje ile swala la wewe kuigiza?
Mtu ambaye mimi niko naye anachukulia vizuri, mimi yeye anajua kazi zangu mimi nafanya.
Yeah. Yeah.
Nimwambia ukweli mimi nafanya kazi ya sanaa.
Yeah.
Ila unitekeleze kazi ambayo mimi nafanya na ila ukula tutumike, hatuoneshi sura kwa bure.
Yeah. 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 Yeah.
Ila tunalipwa hela.
Yeah.
Hela ambayo itakuja kule kama ni ndogo kama ni kubwa utaziona.
Yeah.
Yeah.
Alipokea vizuri.
Ndio.
Au sio? Unaambia nini watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Watazamaji mimi nawaambia jamani, mtutazame vizuri na mtutekeleze.
Yeah.
Na mtupatile shauku sisi ya kucheza sanaa.
Yeah.
Muwe mashabiki wetu.
Alright.
Muwe mashabiki, mtuchangamkie, muangalie mamuvi zetu na muzione na mutupatie mabrands.
Alright, au sio?
Yeah.
Bana, kikubwa tu ni kuwatch movie zao na kuzitazama na mabrandi mengi sana yawe mengi sana, au sio? Bana, mimi ukiniita Crush wa dadako utakuwa hujakosea sana. Ukiniita Mr. Baro, ukiniita Mr. Baro the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Na ukimuita Oscar Memorize ambaye yupo nyuma ya kamera utakuwa hujakosea sana, maana yeye ndio anasababisha tuonekane hivi kama tunavyoonekana, japokuwa si wengine tupo black kweli, haturuhusiwi kuonekana mbele ya kamera, lakini tunaonekana kama hivi. Tulikuwa na mama Nyota ama unaweza kumuita kwenye baadhi ya sini mshangazi, lakini sijakwambia ni mshangazi mtafute ni na nini, utakuja kosea, ni kwenye movie tu, au sio? 100,000 wanalipwa kwenye movie wakicheza sini 4 na siku 4, 100,000 wanapewa. Wewe unasubiri nini?
Kufanya kazi ya uigizaji. Upo nyumbani huna kazi yoyote, lakini fursa zipo nyingi sana. Wanahitaji watu wengi wa kuwa kwenye industry ya uigizaji. Kwa hiyo jitahidi sana kijana, wewe kama kijana ambaye huna kazi, tafuta fursa. Fursa zipo nyingi sana kwenye uandishi wa habari, fursa zipo nyingi sana, unaweza ukatafuta na ukaja tukakuelekeza kidogo kidogo, pengine unaweza kuwa zaidi yetu sisi ama ukawa zaidi ya yule ambaye ulitegemea uwe kama yeye, au sio? Mr. Baro, nishatangulia kusema that's my name. Tukutane panapo siku nyingine.